Tamwensi mwanono kulichina manda poleni ni milimo, poleni ni kuvuna. Bila shaka mwavuni vivule pang'anda pali chakula asa vivyo. Ndugu zangu wa Kalungu, kwanza niseme niliwakumbuka sana, lakini pamoja na kwamba tumechelewa, tulipaswa kuwepo hapa saa 8, mmeendelea kuja kwa wingi kuja kutusikiliza. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wangu wa chama ngazi ya wilaya na ngazi zote, mkuu wa wilaya pamoja na wageni wote ambao umeambatana nasi. Naomba nianze kwa kusema tunawashukuru sana kwa kufika mahali hapa. Especially waziri, mkuu wa mkoa anajua huu ndio mkoa wako wa utawala, utaendelea kuja mara kadhaa. Ukaona tuna changamoto gani. Lakini wewe mwenyewe umeona toka mahali tulipoingia na kutoka jimbo hili nina vituo vya afya viwili tu na cha tatu na chenyewe bado hakijaanza kufanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto tulizonazo. Ni kweli inaweza ikawa ngumu wewe kama waziri wa madini kusema kuhusu maji, kusema kuhusu umeme, kusema kuhusiana na TAMISEMI, lakini tunaamini kwamba umejionea. Wazungu wanasema seeing is believing, kuona ni kuamini. Mimi nikisimama bungeni nikiwa nalalamika, uwe unaelewa. Lakini jambo lingine, wizara yako ni wizara muhimu sana. Kama tayari kwenye wizara yako sisi tuna vitu ambavyo tunatamani tupate pesa. Yako mambo mengine tungeweza kuyatekeleza wenyewe kama kituo cha afya kama hii. Kama tu halmashauri yetu ingekuwa na pesa za kutosha kusapoti. Lakini mapato ya halmashauri yetu ni finyu. Kwa hiyo tunapoendelea kuomba kwamba ule mradi wa chumvi ufanye vizuri, ni kwa namna nyingine kuwaongezea nguvu wananchi hawa ambao kituo hiki kimejengwa kwa nguvu zao, lakini ni kuiongezea nguvu halmashauri ili iweze kumalizia hapa palipobakia. Wapiga kura wangu waaminifu wa Chama cha Mapinduzi wa kijiji cha Kalungu ambao mko ndani ya kata ya Ivuna, mambo yote ambayo Mheshimiwa diwani ameongea mahali hapa nataka kuambia nimeyachukua.
Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameshatuletea tangu miezi miwili iliyopita zaidi ya bilioni 43 kumaliza vijiji vyote 127 vilivyobaki katika mkoa mzima wa Songwe. Kwa hiyo hela zipo, wakandarasi ameshakuja na wako kazini huko kwenye vijiji vyenu. Amezungumza hapa Mheshimiwa mbunge kwamba serikali tunasema tunapeleka umeme kila kijiji, lakini umeme huko hauwaki. Kwanza yuko sahihi, kwa sababu ilikuwa vile vilivyopata mwanzoni ilikuwa awamu ya kwanza na ya pili, sasa hivi vinakuja kumaliziwa awamu ya tatu, na hela Mheshimiwa Rais ameshatuletea na mkandarasi yupo. Lakini pia kuna vitongoji havina umeme, si ndio jamani? Kijiji kimepata umeme, vitongoji havina. Ni kweli tulisema hata mtoto, si ndio, hawezi kutembea kabla ya kusota, eh? Huwezi kupeleka umeme kijiji kwenye kitongoji kabla hujafika kijijini. Kwa hiyo tuna miradi miwili ya kupeleka umeme vijijini. Mradi wa kwanza ni wa kupeleka umeme kwenye vijiji, ndio huu umeanza. Mradi wa pili ni wa kupeleka umeme, kusambaza umeme kwenye vitongoji, huo haujaanza. Kwa hiyo tuvumiliane, unamalizika huo wa kupeleka kila kijiji, alafu muda sio mrefu utaanza umeme, mradi wa kusambaza umeme kwenye. Mheshimiwa Waziri, mkutano huu ni wako na watu hapa wanataka kusikia neno. Tena hasa umesikia hata diwani amezungumza hapa. Kuna watu huko wanakuja hawatoi taarifa kwenye uongozi na nini, usiku wanabeba viroba. Sasa hiyo sumu haiko kwa hawa tu, ilizagaa hata kwa hawa wawekezaji wetu, kwamba inaonekana kwamba tayari kushaanza kuchimba madini, utajiri wetu unaondoka. Ni vizuri ukatupa elimu kwa wananchi hawa, kwa sababu faida jamani ya mradi huu tulioenda kuuona wa madini ya helium ni kubwa sana kwa watu wa Momba. Na nishukuru sana kampuni hii ya Helium One kwa niaba ya wananchi wa Momba na wananchi wa Songwe. Sasa hivi pamoja wako kwenye utafiti, lakini wameshatenga hela za kutusaidia kero hizi mlizoziorodhesha hapa. Tuwapigie makofi. Hawajui kama gesi ipo au haipo, hawajachimba chochote, hawajui kama watapata faida, lakini bado wamejitoa kusaidia jamii hii kutokana na walivyotuona.
Wamesema kata zote nne zinazoguswa na mradi ule wote tutapata kwa kile walichotutengea mwaka huu kwanza zaidi ya dola 25,000 25,000 wametutengea kwa mwaka huu. Mwakani watatupa, hapo hawajaanza. Wakianza faida tutanufaika zaidi ndugu zangu kuliko maneno mengine. Barabara hizi zitaboreka. Sisi hapa hata mchele wetu badala ya kupeleka Mbeya mwingine tutauza pale, kwa sababu tutakuwa kundi kubwa anahitaji chakula. Na nyinyi hapa mkiwa na nyanya mtauza, kutakuwa ni soko tena wenye hela ndefu. Kwa hiyo faida ni kubwa kuliko maneno mengine. Lakini kubwa zaidi, serikali tutakusanya kodi na tutakuja kuboresha maendeleo yote haya uliyotaja. Tunahitaji miradi kama ile ili tuongeze mapato ya serikali. Nawashukuru sana, karibu sana Mheshimiwa Waziri uongee na wananchi hao.
Mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan anataka utajiri wa madini tulionao wanufaishe wa Tanzania, Afrika nzima, nchi inayoongoza kwa uwepo wa madini mengi ya dhahabu. Sisi ni nchi ya 4 Afrika nzima, dunia nzima sisi wa 18. Kwa madini ya vitu Afrika nzima sisi wa pili. Leo tunazungumza helium Afrika nzima, hakuna nchi yenye helium isipokuwa sisi. Nchi zinazozalisha helium ni Urusi, Marekani, Katari, pamoja na sisi tunatakiwa kuanza kuchimba hapa. Ikianza kuchimbwa helium hapa, utajiri wa watu utaanza kuonekana, miundo mbinu itaboreshwa, barabara zitajengwa, hatutakuwa na zahanati za kuja kuliliana hapa na kupigiana magoti kwa sababu utajiri tuko nao. Magazeti atakuwa anasimama, amesimama wima kama mtu mwenye hela mfukoni. Sasa hivi amechoka, yeye analia, mbunge analia. Kwa sababu gani? Miradi ya maendeleo hakuna. Madini haya ndio yanayokuja kutafsiri mabadiliko ya maisha ya watu wetu. Ninyi kazi yenu watu wa hapa Momba, watu wa Karungu, wawekezaji wanapokuja, kazi yenu sio kuwachukia. Kuna watu wengine watatengeneza hadithi. Mkuu wa mkoa amezungumza, hawa watu wanatafiti. Hakuna mtu ataiba hata jiwe moja akaenda nalo Ulaya. Serikali ya Mama Samia Suluhu ipo, inahakikisha kwamba madini yote yanaongeza thamani hapa ndani, yanaleta uchumi wa watu wetu. Na nikuombe Mheshimiwa Mbunge, endelea kuwatembelea wale watu. Nimewaambia leo pale kwenye mgodi, mbunge huyu atakuja mchana na jioni wakati wowote, na asitokee mlinzi wa kumzuia kuingia huko kama anataka kufuatilia mambo yake. Leo tumekwenda pale, amewaeleza hapa mkuu wa mkoa, wameshatenga zaidi ya milioni 50, shilingi zaidi ya milioni 50 za kuwasapoti kwenye kata nne zinazozunguka, na hawa watu bado wako kwenye utafiti. Watakapoanza uzalishaji mtapata zaidi. Tunataka tuhakikishe kwamba chumvi yenu hapa, mradi huo nimemwambia mkuu wa mkoa tuangalie namna bora mradi huu utaleta manufaa. Tunataka tuone malori yanapishana hapa kuja kuchukua chumvi. Mungu aliweka chumvi hii, lazima hii chumvi ibadilishe maisha yenu. Watu wachimbe, watu wazalishe chumvi, watu wabadilishe maisha yao, hata wanaodaiwa mahali ukweni wakalipe kwa sababu wana hela mfukoni. Hicho ndio tulivyokata kona tu hapa kwenye gari, nikawa na tena sema hili jengo hilo ni la nini hilo? Naona na bendera ya taifa. Kondesa akaniambia twende utayajulia huko. Kumbe yeye na magazeti wamejipanga. Nikasema ehe, nimeshabananishwa. Sasa kwa kuwa nimebananishwa, mwanaume mzima ukisutwa unarudisha maneno? Unanyamaza, si ndio? Sasa hata kama ni kadogo mkapokee, si ndio? Na mimi nitawachangia milioni 2 sasa hivi.
Namnenyela kuti mwasola ya mama yamanyukulenga mwalola.
Mheshimiwa Biteko oye! Mkuu wa mkoa safi! Mkuu wa wilaya safi! Jamani, asiyeshukuru kwenye kijiko hata akijaziwa kwenye sinia hawezi akatoa shukrani.
Naomba niwashukuru sana watu wema wa Karungu. Mmetupa heshima kubwa ya kuja kutusikiliza.